Wetu saa hii tunapoanza somo la pekee, utujalie tuelewe katika Kristo. Amina. Hili tunda bila shaka watoto wengi wanalipenda. Najua hata nikiita watoto wengine hapa wangelitamka na kusema, labda kwanza niitishe matunda yaje, halafu tutaelewana vizuri. Matunda na yaje sasa. Kuna watu wakiona matunda mate yanaanza kujaa, wanajua ni saa ya kula. Ni kweli tunakula matunda ili miili yetu ipate vitu muhimu na kinga. Matunda na yaje. Wow, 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 wow. Haya, hebu sasa yashikilie hivyo. Matunda yameonekana. Nianze na Jessica. Jessica mdogo, Unapenda tunda gani kati ya hayo?
Napenda ndizi.
Unapenda ndizi. Kwa nini unapenda ndizi?
Kwa sababu ndizi ina sukari nyingi na ni tamu sana.
Ina sukari nyingi na tamu. Kwa kuwa umesema hivyo, leo nitakupa muda uzile ndizi hizo zote ni zako. Upo tayari?
Hapana.
Kwa nini?
Ni nyingi. Ni nyingi.
Mwisho ndizi ngapi?
Mbili.
Ndizi mbili. Kuna anaweza kula ndizi zote hizi ziko 1, 2, 15. Yupo anayeweza hapa? Yeye anaishia mbili. Haya. Ishia ndizi mbili. Hawezi kula zaidi. Haya. Unaweza kula ndizi ngapi? Wewe unapenda nini kati ya hivyo?
Limau,
Unapenda limao. Kwa nini limao?
kwa sababu ina kauchachu ndani yake.
Huyu atakuwa mtumiaji wa pilipili pia. Anapenda kauchachu. Je, unaweza kula malimao yako mangapi hayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na yale mengine. Unaweza kula yote?
Hapana.
Kwa nini?
Navimbiwa.
Unavimbiwa limao. Alice, wewe unapenda tunda gani hapo?
Apple.
Apple. Kwa nini unapenda apple?
Apple ina ladha tamu sana na ina sukari na chumvi.
Kumbe kuna sukari na chumvi. Wewe una apple ngapi hapo? Ziko 6. Unaweza kuzila zote?
Hapana, ni mengi sana.
Kwa nini? Mengi sana. Hebu sasa wekeni chini, mtafute watoto ambao wanaweza kuyala yote. Afu Alice niletee kigoda changu kizuri ili nikae. Na wengine mkae, Alice niletee kigoda changu kile kizuri. Kaeni sasa hapo, mjiandae. Inawezekana baada ya muda mtaweza kuyala yote. Watoto, kulikuwa na mtoto mmoja, somo la leo linasema mvulana asiyetosheka. Mvulana asiye Garma aliishi huko Basodawish. Yeye hakutosheka na chakula. Kila alipokula alikula, alikula, alikula. Hao wanasema ndizi hizi hawezi kula. Alikula ndizi, kula. Alipowekewa chakula mezani, sikiliza, alienda mezani akakuta ugali, akala wote, akala maharage, akala nyama yote, alikula wali wote uliokuwa pale kwenye hotpot, alikula chips zote, mayai yale, unajua chips mayai ilivyo tamu, akala zote, tomato sauce akaweka, akamimina salad, akamimina pilipili, hakujali hata muwasho, akala matikiti yote. Akanywa na chai, akaimaliza chupa yote ikawa haina chochote. Akanywa maji kwenye jagi. Baada ya muda amekula kila kitu mezani. Tumbo la Garma nashangaa ati halijai. Amebugia chakula chote. Chakula cha watu wangapi? Wangapi? Watatu. Amekula chakula cha watu watatu ndani ya tumbo la mtu mmoja. Nafikiri tumbo lake lilikuwa linaongezeka tu, linaongezeka, linaongezeka. Yeye hajali, anakula tu, anakula. Akasimama akapiga mwayo wa shibe. Oh, huku akijawa na tabasamu akisema, mimi sina hamu ya chochote, leta chochote, sina hamu. Hata hivyo mimi ni superhero. Kwenye mji unaweza kula vyote. Baba na mama yake sasa wanakuja kumbuka amekula chakula cha watu wangapi?
Amekula chake cha baba na cha mama. Mama naye anakuja, wakaja mezani kula chakula wakiwa na keki kwa ajili ya Galma. Wakakata keki, Galma kawa hana utulivu, tumbo limelemewa na uzito, radio ngurumo na vurugu tumboni zikaanza. Hey, mtoto asiyetosheka. Galma hawezi, tumbo linamuuma, kilio sasa. Furaha ya siku yake ya kuzaliwa ikatiwa dosari kwa ulafi wa chakula. Hali yake ikazidi kuwa mbaya, wakampeleka hospitali kwa ajili ya tiba, akatibiwa kwa gharama kubwa. Sikiliza mtoto, hapa pana jambo la kujifunza. Si kwa vile unaweza kula mikate miwili eti uile yote uimalize kwa wakati mmoja kwa siku moja. Unapaswa kujua na kuchora mstari kwamba mimi ninaishia hapa, uwezo wangu unaishia hapa. Ridhika, kiwango fulani cha tosha. Hata kama unaweza kufanya kitu fulani, usifanye mpaka kupitiliza. Sikiliza, uwezo wako utambue. Inaweza kuhatarisha ukifanya zaidi ya kawaida. Hata kama ni mazoezi, unanyanyua chuma, fanya kwa kiasi. Wengine wana taabu ya ulaji kupita kiasi kama Galma. Lakini wengine wanaangalia runinga tangu asubuhi. Leo ilikuwa sikukuu, tangu asubuhi wanaangalia runinga asubuhi mpaka jioni. Tena wanaangalia kila kitu, hadi matangazo, manyimbo yote, makorokoro yote, wanaangalia tu, wanaangalia tu. Ha! Kuwa na kiasi. Hata kama unaweza kufanya kitu fulani kizuri, usifanye kwa kupitiliza. Wengine wanakula ndio, lakini wengine wanashinda kanisani kutwa nzima, Jumapili yote. Wengine hata watu wazima, Jumapili ulikuwa kwenye vikao, Jumatatu umekwenda, Jumanne umeenda kwaya, Jumatano umeenda maombi, Alhamisi. Fanya kwa kiasi. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6 fungu la 12 linasema, tusome kwa sauti kama unaweza. Tusome. Kila kitu ni halali kwangu, lakini si kila kitu kina faida. Kila kitu ni halali kwangu, lakini sitatawaliwa na chochote. Kwa maneno mengine, tunapaswa kujitawala wenyewe maisha yako ya Kristo, maana Mungu katupatia roho ndiyo ya woga, bali nguvu ya upendo na ya kiasi. Timotheo wa pili 2:1 fungu la 7. Tabia ya kiasi ni tunda la Roho. Ukisoma Biblia katika zile zawadi, zile tunda la Roho, mojawapo ni kiasi. Haiwezekani kula vitu vyote. Ukwaju huu na uona hapa, huu ni ukwaju, ni mtamu kuulamba, lakini haimaanishi nibugie ukwaju wote. Unanifundisha kwamba unapaswa kuwa na kiasi. Watoto wadogo, tunapokuja kuimba, tukumbuke kuwa na kiasi katika maisha yetu. Tukumbuke kufanya kwa ukomo. Hata kama unapenda kucheza sana, uwe na kiasi. Haimaanishi ule tunda lote, matunda yote. Fanya kwa kiasi. Cheza kwa kiasi. Usichekecheke, uwe na kiasi na uangalifu. Haimaanishi wewe unalala kutwa nzima. Kuwa na kiasi. Mungu awasaidie watoto mnapojifunza kuwa na kiasi. Leo tunawaacha na nyimbo hizi tena mbili kama zawadi kwenu. Simameni sasa watoto wazuri, tuimbe nyimbo. Hawa watoto wazuri wanatoka hapa Karatu, wanakwenda kuimba nyimbo mbili kwa pamoja. Na ninyi watoto hapo nyumbani niliowatamka wakina Heaven, imbeni nyimbo kwa pamoja, zinaonekana katika runinga yako.